Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Naomba niwasilishe kwako design namna ilivyokuwa kwa ufupi. Naomba nianze kwa kuonyesha site layout ambayo inaonyesha namna gani tulivyokuwa tuna plani kwa ajili ya ujenzi wa hapa site. Kwa ujumla katika site hii kuna majengo makuu matatu. Jengo kubwa ambalo hili ndio hili linavyoonekana kwenye picha hapa, pamoja na picha hii inaonyesha, na jengo hilo ni hili hapa mbele, litakuwa na maduka pamoja na sehemu ya kuswalia na mambo mengine.
Moja.
Mamlaka zinazohusika zote wapokee maagizo haya, wakae na kampuni ya CCECC wawaonyeshe vituo vyetu tunavyovitaka katika barabara zote zile, vile vituo vidogo vya barabarani na utaratibu kama nilivyosema, vituo vikuu kama hivi vijengwe katika maeneo yote muhimu yenye masoko makubwa: Jumbi, Mwanakwerekwe, Chuini, lakini vile vile kwa mjini Malindi, hospitali ya Mnazi Moja na hapa Kijangwani. Tukimaliza kazi hiyo, napenda niwaambie, niwape maagizo ZSSF. Isiwe baada ya kujenga kituo hiki kazi yenu imekwisha. Nataka muhakikishe mnapata kampuni za uhakika za mabasi ya kisasa. Hatuwezi kuendelea kuwa na mabasi vurugu katikati ya mji. Lazima mabasi madogo madogo yaishie huko katika hayo masoko na maeneo niliyoyasema. Huku mjini yaingie mabasi ya kisasa, mabasi aidha yatakayotumia umeme au mabasi yanayotumia gesi asilia, ili tuondokane na uharibifu wa mazingira, ili tuondokane na vishindo katikati ya mji. Kama Mji Mkongwe tunaendelea kuharibu nyumba zile, lazima sasa tuende na kama dunia inavyokwenda, vituo vya kisasa, mabasi ya kisasa, utaratibu wa kisasa. Haya ni maagizo na nataka yafanyike. Ni dhahiri kuwa miradi hii ya vituo vya kisasa vya mabasi itakapomalizika italeta haiba mpya kwa mji wa Zanzibar na usafiri wa umma wa uhakika. Serikali imeona kuwa ipo haja ya kupunguza msongamano wa daladala wakati wa kupakia na kushusha abiria, ambao kwa sasa utaratibu huu unafanyika kando ya barabara na sio kwa utaratibu unaoridhisha. Kwa hivyo tumeamua kujenga vituo maalum vya mabasi ambavyo vitarahisisha usafiri kwa wananchi wa Zanzibar wanaotoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.